Naam, na taarifa hiyo ndiyo inaofungamana na gumzo letu asubuhi hii ya leo hapa studioni, tukiwa tunazungumza naye Daktari Profesa Mohamed Karama ambaye yupo katika studio zetu za I&M katikati ya jiji la Nairobi, na vile vile hapa hapa katika studio zetu za Mombasa Road tutakuwa tukizungumza naye Eric Omondi ambaye ni mwathiriwa na vile vile anayehusika na wananchi wa ngazi za chini kuweza kuwahamasisha jinsi wanavyoweza kutumia insulin, kutumia dawa mbalimbali za kukabili ugonjwa huu wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ambao umekuwa na athari kubwa sasa hivi. Zamani wengi wakihisi kwamba ugonjwa wa kisukari ungewapata wale ambao wamefika umri wa miaka 40 na kusonga mbele, lakini hali imebadilika. Ugonjwa wa kisukari hata sasa hivi unakuta vijana wadogo wakiathirika na magonjwa haya. Hali imebadilika kwa nini, Daktari Profesa Mohamed Karama? Habari ya leo.
Nashukuru sana, salama. Naam.
Na hali sasa hivi tunaona imebadilika.
Naam.
Naona hali imebadilika. Kitambo tulikuwa tunaona wale wanaougua ugonjwa wa kisukari walikuwa tunaweza sema ni wazee wenye umri wa miaka 40 kusonga mbele. Lakini sasa hivi hali unapata hata kijana wa miaka 28 anapatikana kwamba anaugua ugonjwa wa kisukari. Kipi kimefanya maradhi haya sasa pia kuingia katika vijana?
Asante sana kwa swali lako hilo. Nafikiri jambo muhimu kufahamu ni kuwa maisha ya watu pia yamebadilika. Kuwa watu wanakuwa zile hatua nyingi watu wakifanya zamani zimebadilika. Watu maisha yao pia, vyakula vimebadilika. Watu hawali sana vyakula ambavyo wazee wetu walikuwa wakila, na hata hivyo maradhi yenyewe yalikuwa ni chini sana siku za nyuma, kwa sababu watu walikuwa wakienda hatua nyingi kwa miguu, kulikuwa hakuna magari. Leo ukiangalia kuna mabodaboda kila pahali, kuna watu, kuna Uber, kuna mashirika tofauti ambayo wanashughulika katika kusafirisha watu. Zamani tukiambiwa watu walikuwa wakienda hatua nyingi kwa miguu na wakishughulika sana mashambani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kubadilika kwa maisha yetu na vyakula vyetu na namna tunavyochukulia maradhi pia kunachangia sana katika kuongezeka kwa maradhi haya katika jamii. Na pia ningependa kueleza kuwa yako maradhi ya kisukari yako aina mbili, kuwa kuna type 1 ambayo mara nyingi huwa inawaathiri watu wa umri mdogo na pia huwa inamalizika baada ya miaka fulani. La pia kuna hiyo type 2 ambayo ndio inakuwa ni nyingi sana katika jamii na pia inaathiriwa sana na urithi pia na namna maisha yetu yalivyobadilika. Kwa hivyo si ajabu kuwa tuna maradhi haya ambayo si ya kuambukizwa tutayaona yanaongezeka katika jamii.
Naam, huyo ni Daktari Profesa Mohamed Karama ambaye yupo katika ofisi zetu za jijini hapa Nairobi. Nikirudi hapa studioni pia yupo Eric Omondi. Eric Omondi, habari ya leo, labda utueleze kwa sasa hivi hali ikoje miongoni mwa wananchi, kwa sababu wakati fulani wengine walikuwa wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa matajiri, lakini sasa hivi ugonjwa wa kisukari uko miongoni kwa kila mtu.
Niko salama na nashukuru kwa nafasi ya leo. Vile tu umesema na daktari vile ametuelezea kuwa kesi ya ugonjwa wa kisukari yameongezeka type 1 na type 2 kwa watu wazee na pia watoto wachanga. Nimesikia ukisema kuanzia miaka 28, lakini imekuwa tumeona kesi mpaka miezi 3 kuzaliwa. Mtoto mchanga mpaka miezi 3 anapata ugonjwa wa kisukari. Mwaka moja, mwaka moja na nusu anapata kisukari. So tumeathirika mno na wanakisia kuwa itaendelea kuwa hii ugonjwa itaendelea kukua kwa mwendo wa kasi sana, haswa tutakapofika mwaka wa 2023 na 30, sorry, itakuwa imeongezeka kwa muda wa kasi mno, haswa kwa nchi zinazokuwa kiuchumi.
Kwa nini labda kuna hayo makisio kwamba tukifika mwaka 2030 ugonjwa huu utakuwa umekuwa kwa kasi zaidi?
Ida wanasema ni kulingana na vile hali ya maisha inaendelea kubadilika, ambayo wanasema ni industrialization. Tunaacha ile maisha yetu ya jadi, tuna adapt maisha ya kisasa ambapo tunakula vyakula vya viwandani ama vimekuwa packaged, vimekuwa processed, tupate nafasi ya mazoezi, kila kitu imekuwa kisasa, chakula, kutafuta chakula, kutembea, kila kitu imekuwa kwa urahisi sana kufanya bila kupata nafasi ya kufanya mazoezi ama kutumia nguvu za mwili. Hii inafanya tunakuwa predisposed kwa haya magonjwa.
Naam. Nikirudi kwako Daktari Profesa Mohamed Karama, umezungumzia kwamba umri ambao mtu anapata magonjwa haya, lakini namkuta Eric anasema kwamba hata mtoto mwenye miezi 3 anapatikana kwamba pia yeye ameathiriwa na maradhi haya ya kisukari. Je, kipi ambacho kinafanya huyu itakuwa amezaliwa nayo yeye mwenyewe ama imetoka kwa wazazi wake?
Asante kwa swali lako. Jambo muhimu kuelewa ni kuwa wamama wakiwa wajawazito pia wanaweza kupata tatizo la sukari katika damu kuwa juu kidogo, na hii type 1 diabetes ambayo tunasema ni juvenile, mara nyingi inawaathiri watoto wa umri mdogo mpaka miaka 5, miaka 6, lakini hii mara nyingine humalizika na huwa inatokana pia na katika uzazi na katika familia. Lakini tunapozungumzia kuwa maisha yamebadilika ya watu, hata vijana wa umri mdogo miaka 20 kuendelea wanaweza kupata maradhi ya sukari, kwa sababu maradhi haya yanachangiwa na miili yetu kuwa mikubwa. Kwa kizungu tunaita obesity. Watu wana mafuta mengi mwilini, na pia watu wanakula vyakula visivyokuwa vya asili, na wanakula vyakula ambavyo vinachangia sana nishati na hawatumii ile nishati wanayoijenga katika miili yao. Na hii kwa mfano vyakula vya wanga kama vile carbohydrates, yani vyakula vya starch, vyakula kama ugali, chapati, viazi, vyakula hivi, mchele na kadhalika, huwa vinabadilika kuwa sukari katika mwili wetu. Na ikiwa mwili huu ikiwa mtu hafanyi kazi ya dharubu sana, basi utakuta ile sukari inabadilishwa inakuwa ni mafuta katika mwili, na ikiwa namna ile, mara nyingine inachangia katika ile kemia inayojulikana kama insulin kuwa inashindwa kuweza kuisaga ile sukari. Kwa hivyo unakuta ndio mtu anapatwa na maradhi ya sukari. Na kwa hivyo hii itaweza kumpata mtu yoyote, si lazima watu wazima wa umri mkubwa. Kwa hivyo hata vijana wa umri mdogo wanaweza kupata maradhi haya, na kama alivyosema mwenzangu Omondi, inatarajiwa kutokana na hali ya watu kwenda sana mijini na miji mingi kuwa urban, yani kuwa miji inabadilika, inakuwa maisha ni ya kimji sasa. Watu wanakula fast foods, vile vyakula vya haraka haraka, ama vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Haya yote yachangia katika maisha yetu. Na utakuta pia kwa mfano starehe zinakuwa nyingi, watu wanakuwa pia ulevi ukizidi sana na matumizi ya madawa, na kuwa watu wanakaa muda mrefu bila kuwa na taharuki nyingi. Na kama tunavyoona katika nchi yetu kuwa hata kule vijijini sasa watu wana pikipiki, unangojewa. Wewe ulikuwa ukishuka kwenye gari una labda nyumbani kwako ni kilomita 2 au 3, lakini siku hizi utakuta mpaka kwenye hizo stage kuna mapikipiki yanangojea watu. Kwa hivyo hakuna tena ile namna ya kutumia zile nishati mara nyingi. Kwa hivyo na watu hawana wakati, ni watu wachache ambao wanakwenda kwenye zile gym ama kufanya exercise wao wenyewe, kwa sababu hata hiyo kwenda kwenye hizo gym ni gharama ambazo watu wengi hawawezi kumudu. Kwa hivyo kwa sababu hii ndiyo maradhi haya yanazidi kuongezeka na yanatarajiwa kuongezeka katika jamii katika siku zijazo.
Naam daktari, tumeona kwamba hali hii itazidi kuongezeka katika siku zijazo. Watu watafanyaje sasa kuweza kujikinga labda tusijipate katika hali hii? Na athari ya kula vyakula ambavyo vimetayarishwa ni vipi? Kwa sababu vikiingia kwenye mwili vinafanya nini, na ndio inafanya kwamba sukari inaongezeka kwenye mwili?
Asante sana kwa swali lako hilo. Kwanza ni kuwa vyakula tufanye nini? Swali lako, tufanye nini ili kuzuia maradhi haya? Maradhi ya kisukari ni maradhi ambayo yanahitaji watu wenyewe kushirikishwa, wale wagonjwa na jamii kwa jumla. Kwanza kabisa ni kuweza kutambua ule ugonjwa kwa haraka. Tunapochelewa kutambua ule ugonjwa mpaka ukawa na athari, basi huwa ni kuchelewa. Kwa hivyo jambo la kwanza la kufanya ni watu kuweza kuchunguzwa mara kwa mara ili kujua hali zao za sukari na kujua hali zao nyingine. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Jambo la pili ni mtu kuwa na taharuki nyingi, uweze kujishughulisha kama wewe wafanyakazi ya ofisi, uweze kushughulika kwa kuweza kufanya mazoezi. Hakikisha unapata dakika 45 ama saa nzima kwa kutembea. Ikipungua sana mara tatu kwa wiki itaweza kukusaidia wewe kuchoma yale mafuta ambayo yana accumulate katika mwili wako. Na pia uwe na tabia ya kuhakikisha mwili wako hauwi na uzito mkubwa sana, kwa sababu hiyo pia yachangia katika kupatwa na maradhi haya. Ama wale ambao maradhi haya yako katika ukoo wao, ni muhimu wao kujitambua kwa haraka ili waweze kuchukua hadhari na kuchukua hatua ambazo zinaweza kuwasaidia kukinga maradhi haya. Na ama wale ambao labda maradhi haya hayapo katika jamii zao, wanaweza pia kurekebisha maisha yao. Wewe ukijijua kuwa kazi zako ni za ofisi mara nyingi na haushughuliki, hakikisha unatumia wakati kila siku kutembea, hata kama ni kutembea kwa mguu nusu saa. Hii itakusaidia kuhakikisha kuwa mwili wako hauwi mkubwa na haupati ile athari ya kupata ile sukari kujiunga kwa wingi katika mwili wako. Na nafikiri kama tukiendelea tutaeleza athari ya maradhi haya ili kuwa watu wale ambao wamepatwa na maradhi pia wanaweza kuishi nayo kwa njia nzuri bila kubadilika maisha yao na kuweza kufanya kazi zao za kawaida kama ilivyohitajika.
Naam.
Naam.
Shukran sana. Nikirudi kwako Bwana Omondi, umezungumzia kwa mapana. Sasa hivi tunaona kwamba maradhi haya mtu anapopatikana anatakikana kumeza insulin. Sasa hizi tukiadhimisha miaka 100 tangu kupatikana kwa insulin. Labda unahisi upatikanaji wa insulin nchini Kenya ni rahisi?
Naam, kwanza wacha nianze na kurekebisha, sio kumeza insulin. Insulin huwa inadungwa.
Naam.
Yes, sio kumeza insulin. Insulin dawa yenye inatumia kwa mwili kwa njia ya kudunga. Na insulin kwa nchini Kenya tumeona kumekuwa na progress Tanzania miaka ya 10, 20 huko nyuma. Lakini bado kuna changamoto mwingi sana kwa sababu pia tumepata new generation of insulin ambazo bado bei yao ni ghali mno na pia hazipatikani kwa urahisi kote nchini. Unapata tu hapa jijini na Nairobi ndio ni rahisi kupata insulin aina yoyote ile inahitajika. Lakini ukitoka nje ya Nairobi, hata ukifika hapa Thika unapata changamoto. Na pia kuna bei ya insulin bado iko juu sana, na unapata mikakati zingine kama NHIF bado haiwezi kugharamia ile insulin vizuri, na pia zile private insurance bado hazikavi insulin, na hizo zote zinafanya insulin ikuwe ni changamoto kubwa, ilhali kuwa ni dawa kingo muhimu sana kwa kudhibiti kisukari, haswa kisukari type 1 diabetes.
Umezungumzia gharama yake iko juu. Ukizungumzia gharama iko juu, unazungumzia labda kima cha pesa ngapi, na kwa nini labda hata tukitoka tu jijini Nairobi kilomita chache hapa mjini Thika hakuna dawa hizo ambazo ni za kujidunga?
So bei huwa ina kuwa na tofauti kubwa sana kwa kuwa tuko na aina mbili ya insulin. Kuna zile tunaita old generation ambayo tunaita kama human insulin, then kuna new generation ambayo tunaita analog insulin. Unapata kwa kati ya baadhi ya hizo insulin mbili, difference ya bei ni mpaka mara 6.
Haya Bwana Eric Omondi, kidogo nitakukata, tutakuwa tunarudi kwenye kauli yako hiyo. Nataka tuelekee mahakamani ambapo tusikilize kesi inayoendelea inayomkabili rais wa shirikisho la FKF Nick Mwendwa ambaye saa hizi yuko mahakamani. Tuangalie taarifa hiyo.